Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu hapo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika channel yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako hapa, sipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani. Nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa msimu uliopita, uliweza kushuhudia wakiwa na ubora mkubwa kwelikweli katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ligi kuu ya soka ya Tanzania bara na hata kombe la shirikisho barani, kombe la shirikisho Tanzania, ambapo waliweza kuchukua kombe la FA. Sasa unafahamu kabisa klabu ya Young African leo hiyo ilikuwa na mchezo wa kimataifa wa kirafiki, mchezo ambao umeweza kupigwa katika kilele cha wananchi. Hapa nazungumzia Yanga Day, moja kati ya tamasha kubwa kabisa linalokuwa likiweza kufanyika kwa upande wa Young African katika ufunguzi wa kombe la ligi kuu ya soka Tanzania bara, Yanga wakiwa wanajiandaa na michuano hiyo ya ligi kuu ya soka Tanzania bara na michuano mingine. Sasa mtanange umeweza kupigwa na utambulisho wa wachezaji umeweza kufanyika. Umeweza kuona klabu ya Young African imeweza kutambulisha nyota wake wote ambao watakuwepo katika kikosi cha msimu ujao, lakini jina la Fiston Mayele, hapa nazungumzia Mayele, alikuwepo, pamoja na jina la Juma Shaban alikuwepo, yani Kibangala kuweza kuonekana. Hawa ni wachezaji ambao hawakuweza kuagwa ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, lakini kwenye leo utambulisho hawajaweza kuonekana. Sasa kuna mchezo huo Yanga wameweza kufanikiwa kuweza kushinda kwa bao 1-0, bao pekee la Kennedy Musonda likiweza kumalizika kwa mtanange huo, na ukiweza kushuhudia Yanga wakiweza kuondoka na ushindi. Huu ni ushindi wa pili toka tamasha la wiki ya mwananchi kuweza kuanzishwa 2019. Yanga hawajaweza kufanikiwa kushinda michezo mingine zaidi, walishinda mchezo mmoja tu, huu unakuwa ni mchezo wa pili. Sasa baada ya mtanange huo kuweza kumalizika, Bwana Haji Sunday Manara ameweza kufunguka na nukuu kile ambacho alichokisema Manara baada ya mtanange huo kuweza kumalizika. Anasema kwamba tumeweza kuona mchezo umeweza kuchezwa vizuri, mashindano yalikuwa poa sana, utambulisho wiki ya mwananchi imekwenda vizuri, kikosi mmekiona watani. Sasa msije kusema ya kwamba hatuna kikosi, kikosi mmekiona, usajili ambao umeweza kufanyika mmeuona. Sisi tunaweza kushinda pasipokuwa na yoyote. Leo hii Mayele hayupo, Bangala hayupo, Juma Shabani hayupo, lakini mmeweza kuona shughuli ikiweza kupigwa na tumeweza kushinda. Ila huyu Max ni zaidi ya Mayele. Mpeni jicho wachambuzi muweze kumtizama, kwa sababu ana kitu ambacho atakuja kukifanya hapa Tanzania, dunia iweze kushangaa. Hapa nazungumzia Max Nzengeli, moja kati ya wachezaji ambao wameweza kung'ara katika wiki hii ama kwenye mtanange huo kati ya Yanga dhidi ya Kaizer Chiefs ambao wameweza kumalizika dakika sio nyingi katika dimba hili la Mkapa mapema katika siku hii ya leo. Kwa hiyo dakika zote 90 zimeweza kumalizika hivyo. Hii hapa ni Winner Media, endelea kuwa na sisi kwa taarifa kemkem kibao hili zitakapokujia